Vitu vitatu vya kuvitambua maishani. Namba 1, uaminifu wa mwanamke hujaribiwa wakati mwanaume hana kitu, ila uaminifu wa mwanaume hujaribiwa wakati ana kila kitu. Namba 2, kwenye maisha ya leo pesa kwa mwanaume ni kama kipodozi kwa mwanamke. Hivyo, mwanaume hata akiwa mbaya wa vitendo na tabia kiasi gani, pesa itamtakasa na kuonekana ni mzuri kwa kila kitu. Hivyo binti yangu, kuwa makini na uchaguzi wako, kwani huu mtego umeharibu maisha ya walio wengi sana. Mwisho, laiti ungejua watu watakavyo kusahau haraka ukifa, basi naamini utaacha kufanya vitu vya kuwafurahisha wao pekee. Ni follow Mhenga Mtanzania ili uweze kuniona, kwani usiponi follow unaweza kukosa kuniona tena. Mungu akubariki sana.